I. Ooh. Abuda S alongside Patrick Sinamini. Tuna watch City Cobra TV.
Sinamini on the beat.
Jambo mama.
Jambo sana.
Muraho neza?
Turaho neza.
Ego mama.
Ubwo
Sasa mama wanje, amazina yawe bakwita nde?
Nitwa Narongo.
Nalongo. Mama, unaweza ongea Kiswahili kidogo kidogo wala?
Ndiyo, niko Narongo.
Sasa Nalongo, unauzishia hapa mwa hii soko ya mamiti.
Ndiyo.
Unamaliza wakati gani na unauzishaka hapa?
Mi namaliza miaka 4. Matete, kurangura matete, kuuzisha miraba, koni, mbao, vile vile.
Na kuni. Na mambao.
Ndiyo.
Muti moya saa vile hii mnauzishaka pesa ngapi?
Hii mcharo tunairangura 2000.
2000.
2000. Sasa kufika hapo katia za gari na kukata, utaiuzisha hapa 5000, 4000.
Me unarangulaka mupoli kule Muba national.
Kule mu national. Ukatia kugari, ukapakiza kugari, ukafika hapo kaimwanga, na wewe ukapiga karikire muti ya 1500 kukata na kupakiza zikakuwa 2000. Sasa 2000 ukauzisha 5000, 4000. Na wewe ukatosha kwa magoba ya 2000.
Ndiyo. Sasa unamaliza wakati gani na huko unauzishia hapa?
Nilikuya sasa mimi namaliza miaka 4.
Miaka 4.
Ndiyo.
Uko na bwana baba watoto?
Niko na watoto 4.
Na baba yabo?
Hapana.
Baba haiko. Wewe ndio unachungaka maisha yako kuonelea watoto.
Ndiyo, ni mie tu.
Hii business inaletaka biashara kwenu, unaweza onelea watoto?
Haiko kusema italeta mzuri. Ni kusema utupate za chumvi na manguo, na kama mtoto anagonjwa mpokera hii Afrika, utaenda kwa hospitali ukauza dawa. Ndiyo.
Sasa mama, barefugee kweli banauzaka hii mamiti?
Sana.
Banauza sana. Inamaanisha majengo iko sana hapa Mchaka, wanajengaka sana.
Banajengaka sana. Rupango rukaanguka tatia rwingine, nyumba kwa juu ni ya nyumba za miti hazitakawia sana. Banajengaka.
Kwa mfano aka ka nani ka matete unakauzisha ngapi?
Sasa hii matete moya tunairangura 100.
Aka kote kaivi.
Sasa tunasaburaka moya ku 100. Sasa hii mzigo yote ni yuko matete 30. Sasa kwa 30 tunarangura 3000. Kuuzisha hii mzigo moya ni 5000.
Inamaanisha kama ni 100. Aka kaivi.
Ndiyo.
Aka ni 100.
Aka kamoja.
Sasa Aka kakote muko 30.
Yote mzigo yote ni 30, lakini mpesa ni 5000.
Ni 5000
Kule mcharo ni 3000.
Sasa mamangu kisha vile
Zile ni koni za aba wenye wanapigaka maandazi, mikate na ba matafari banakuyaka hapa bakaziuza vile na bloka na vyakutia kuwese.
Banakuya banauza vile.
Ile nakawiyaka sana kuwese banauzaka ile.
Kile kimoyo nakiuzishaka ngapi?
Ni mutwaro mutwaro.
Sasa mama, kwanza uzishia hapa. Kuna pesa fulani mnapanaka wala balipatia kiwanja kwa bure?
Tulipana kasoda.
Mlipana njo kasoda.
Kasoda tu.
Make inaonyesha kama hakuna msoro wala kitu ingine, ni msaada tu.
Kusema unauza na mutu mfanye kama kuandika nilishanunua fasi hizi. Hapana, nikupana soda tu.
Sasa mama, wewe unamaliza wakati gani hapa Mkapo?
Mimi namaliza mu miaka 5.
Miaka 5.
Lakini hapa ku Macpad mu ya business ya miti ni miaka 4.
Miaka 4.
Ndiyo.
Wewe unaona kabisa hakuna shida, unaweza jichunga, unachunga na watoto, hata kama mzazi mwanaume alikuachia hapo unaweza wachunga.
Ndiyo.
Sasa kuna wamama wengine wenye habana kazi ya kufanya, wanafanya vitu vya feke feke, wako pale mu mavillage, kazi yao ni kuloga, kufanya nini, mamihali, mafitina. Unaweza washauria nini kama wewe mama unaweza kuya hapo unatafutisha pesa?
Vamingi ba customer wanakuyaka hapa wakasema, mama, tunakuomba msaada tusaidie na koni juku nyumba hatuna koni, bwanangu alikufa batoto njarika na wao. Nikamwambia sasa utafute tu pesa twa kidogo ukuye na mimi nikuongezee uanze business. Kukuya atakwambia sasa nilishapata mitwaro 10. Kama unampatia mitwaro 5 anakwambia nilifika kwa nyumba nikagonjwa hata kuya business. Njo shida.
Sasa wewe ulianza na capital ngapi? Ulianza na pesa ngapi juu uweze kuanza hii business?
Nilianza na mitwaro 15. Nkarangura gari ya makoko. 15, 10 ya kurangura, 5 ya nani ya gari. Sasa nkauzisha moya kwa 2000 mbili. Nilitosha mu mitwaro 40. Bulikuwa bwa kidogo ku gari akaenda 20. Nkatosha mu mitwaro 40, nkaleta gari mbili, nkatia miti makoko na makoko miko nazo pale ziko. Na sai
Sasa wewe wakati ulianza na ile pesa mitwaro 15, hakuna kenye ulipataka kuhusu fasi ya kuuzishia, hakuna kenye ulipanaka?
Tulipana kasoda.
Kasoda tu, eh?
Ni soda tu. Sasa mtu kukuromba mitwaro 10 ni soda.
Na mpaka sasa yeye abakulombe tena kitu yengine.
Haiko na zingine.
Ni ile tu. Ile ya kikundi tu, kuona na wewe uko mkikundi. Sasa hapo mnatumika kikundi wala wewe peke tu?
Ni kila mtu anatumika kumudara yake ye peke, Lakini tuko na bachaimani na ba vice Samie miko treasurer.
Kuvyake vyake. Wewe njo uko treasurer. Treasurer ni wa kuchunga pesa na kuziweka. Wewe unaweka kaza wapi za kutokea wapi?
Ndi mie nawekaka kuingia hapa. Kama unataka kupangisha, kupanga ni mitwaro 2 Kama unataka kununua kupana kasoda ile fasi kuwe yako ni mitwaro 5.
Kila mwezi. Mitwaro 5.
Ni mitwaro 5. Sasa zile mitwaro 2, mitwaro 5 tunaziwekaka hapa. Kama hakuna kugombana, kama mtu anachamba chambana mwingine kugomba gombana vile, tutamkata faini. Kwa juu tunataka fasi yetu
ikuwe bie mzuri.
Ndiyo. Sasa bule zile pesa zote tunazitiaka pale kusako.
Kama wewe ndio unazipokeaka?
Mimi nazipokeaka. Tukaziwewa pale kusako yetu Kyaka tu Farmers Sacco. Kama mtu anakuwa na shida, tunamsaidia na zile pesa. Lakini kama unataka ya business ulisha mwanga hauna transport, tunatosha kule, tunasaidia ule, tunazirudisha na magobo. Ni vile.
Sasa mama, bana tunazoea kusema kujua kama warefugee vyetu ni kulalamika, kuomba misaada, misaada, misaada. Mimi nasikia warefugee tushaweza na sie jisaidia kwa vitu fulani. Unashauriaka weye namna gani kwa wengine warefugee wenzetu?
Kila mtu akuwa anatumika kwa juu za mupokero ni za kidogo. Mupokero mtwaro mwana 2000. Kila siku ni 200. Unaona hauwezi kula 200. Sasa ni kutafutisha nafasi zingine.
Msaa hii unaona je Kyaka yetu kufananisha na ya zamani wakati uliikuta na saa hii unaona différence iko namna gani? Iko je? Uliikuya unamaliza miaka 5 hapa Kyaka.
Sasa
jinsi uliikuta na saa hii ni sawa?
Kwa juu ile secondary ilikuwa haiko. Lakini saa hii yuko watoto wetu wanasomea hapa karibu. Balijenga juzi.
Na maendeleo huko hakukua.
Tuko
mesa hii mtu anaweza jitafuta ye peka napata kapesa.
Ndiyo.
Make unashaulia wengine ba mama nabo bajitafute.
Ndiyo, batafute kabisa
Saa hii mtu akikuya anakwambia mama, mimi nataka kunipatia ile fasi iko karibu yako, utamupatia
vile. Atapana kasoda, Kupana kasoda fasi iko.
pale kasoda tu. Tena kale kasoda nako kanaingia mukikundi, haiko kusema wewe ndio utakakunywa.
Haiko yangu mie peke, ni ya chikundi. Siku tunakuwa na renio, tunakuwa na renio, tukaikara hawezi kuikara saa 9, ukatoka murenio saa 11, utakunywa kato kwa juu. Tunauzaka kasoda, wakula manyama wakakula nyama, basi tukafurahi.
Sasa mama, hii kikundi yenu na watu yote banatumikia hapa juu, mimi naona ni bamingi. Muna jina ya kikundi kama cooperative wala ni hamuna jina tu, ni warefishe tu?
Ni ba refugee.
Hakuna jina ya kikundi ya hapa.
Ndiyo.
Hamuya tafuta ile jina. Okay. Sawa, asante sana meli yangu, tunashukuru sana kwa maendeleo yenye mnafika hako kweli. Mbele hivi havikukuwaka. Huku kulikuwa pori tu. Lakini naona kusha kuwa maendeleo, unasema unaweza jipata, unaonelea watoto. Ile ni mzuri sana tena, asante kutumika mama yangu.
Asante na wewe.
Haiko rahisi kukila mzazi yote kutumika na kuchunga watoto.
Ndiyo.
Asante mama.
Sawa.
Tunashukuru sana.
Na hizo pesa nilizitafuta kwa ajili ya kulima, kutafuta kibarua kwa wanational. Nilipopata mitwalo 15 nikaanza kuangua mti pole pole mpaka sasa hivi maendeleo nayo niona nayo nimeyatoa hapa. Tuna usalama, hatuna shida yoyote, kazi zinaenda mbele. Yaani tunashukuru nchi ya Uganda imetushika vizuri, tuko salama na usalama ni mzuri, tunafanya biashara yetu. Endapo pesa zinakosekana kosekana kwa ajili ya mida iliyopo, ila tulikuwa tunaendelea, watoto wanaenda shuleni, hatuna shida, uzima ni mzuri, tukienda hospitali tunapata dawa. Yani unavyoona na wewe tuko sawa.
Sasa mzee, unamaliza muda wakati unamaliza hapa ni muda gani?
Yani hapa nina miaka 5 sasa hivi.
Ndio unamaliza na kunatumikia hapa?
Niko nimemaliza miaka 5 natumikia hapa.
Sasa mzee, hii nani yenu haina jina?
Hii hapa sisi tunaita kwenye padi. Tunaita eneo la padi, yani eneo la kuuzia miti na mbao.
Sasa huku mnakuwa cooperative groupe wala ni mtu kibinafsi?
Hilo hatujawa nalo, ila katika soko letu hili kuna ushirikiano wetu kama sisi ambao tunafanyia hapa kazi, tunaongea kimoja, tuna walinzi tunawalipa kwa kushirikiana. Mambo ndio hayo, ila tunategemea mbeleni kuwa na kundi letu ili tuweze kuwa tunachanga ka pesa kanatusaidia mtu akipata shida au mtu akipata matatizo yoyote, tunaweza tukaja kushirikiana baadaye. Tuko tunaandaandaa.
Sasa kuna sheria zinaongoza hapa, haiko kila mtu anaweza lamuka asubuhi anakuya naye anaanza tumika pale.
Hilo haliwezekane kwa sababu hapa tulikaa kama kamati tukachagua viongozi, tuna chairman wa hii soko letu, alafu tuna sekretari wake, yani na watu wengine wanayemfuata. Ngazi tuna watu watano ambao ni viongozi. Then kuna wafanyakazi ambao wako hapa ambao ni wabeba mizigo. Hao wote tunakuwa na daftari tunawaandika, tunajua kila mtu jina lake.
Na aba ba matukutumu na bajua.
Hao watu wa kikundi ndio wabeba mizigo, tunawajua majina, hakuna fujo, hakuna kuingiliana, yani tuko usalama kabisa katika kazi yetu.
Sasa hii kazi yenu inaendeleaka, mnapataka wateja kweli?
Kulingana na wakati wateja huwa tunawapata. Kuna wengine wanatoka katika wanational huko wanatununulia mbao. Yani wateja sio vibaya sana, labda kwa muda ambao yani unaweza ukaleta matatizo kwa ajili ya pesa kukosekana, ila siku zote sisi tunauza.
Jambo boss.
Jambo sana.
Habari.
Mzuri.
Kwa majina wewe ni nani?
Mimi kwa majina wananiita Carpenter Bolingo Shukuru.
Shukuru.
Carpenter. Yes.
Huku nafanya nini hapa kwanza?
Mimi hapa niko customer wa hapa, mimi nakuya kuuza mbao hapa, kisha nishushe kwa mashini yangu kule chini kusoko, ndio kwenye natumikia.
Wewe unatumikia kusoko?
Natumikia kusoko kazi ya mbao.
Kule kule chini kwenu kusoko hakukuwe mashine ya hivi.
Mashine iko mara, lakini mashine yenyewe tuko nayo haina nguvu saa hii. Sisi kwetu tunatumikisha hii mashine ya kidogo kidogo. Yes.
Kisha unakuya uza mbao.
Mimi nakuya uza mbao hapo. Naona hapa mbao ni za mingi sana. Kila mbao yoyote unahitaji unapata hapa.
Na kuipasula vyote.
Na kuipasula vyote. Mashine ya kupasula tuko nayo, hii inatusaidia sana.
Wewe unatengeneza viti wala milango?
Mimi natengeneza viti, milango, mameza, kila kitu na sharapante najua. Yes.
Sasa mbone bajene ba hapa wanasemaka hakuna kazi mkampu, unaweza sibambia nini?
Hapa kazi unaona kazi ya hapa, kazi ya mkambi. Sisi tulipata bahati iwe nikatusaidia ikatufundisha, tukajifunza hii kazi ya carpenter tukaijua. Ndio naona tushaendelesha hii kazi, tunapata mo sukari na sabuni. Za pesa ya kutusaidia tunaipata juu ya hii kazi. Juu hapa kama huna kitu umejifunza, unaenda kulima. Unafanya kazi yoyote naweza ona inakupatia pesa kidogo.
Unaweza shauria nini sasa wale wajeni?
Mimi naweza shauria wajene wenye hawana kazi, wanaweza kuwa wanakuwa wanasogelea hapa mara moja, wanaweza kuwa wanapata makazi kidogo kidogo, kusomba mambao, kupasura ama kupasura mamiti hapa ya kujengesha. Kazi ni za mingi hapa. Ndio.
Sawa, asante sana kwa wakati yako.
Okay, tunashukuru.
Jambo.
Jambo ndugu.
Habari.
Mzuri.
Kwa majina mimi ni Jabless wa Kusiti Cobra TV.
Na mimi naweza wananiita Benjamin Mwawa.
Benjamin.
Yeah.
Benjamin, natumikia hapa.
Natumikia hapa hapa Funju Fasika.
Mbona huku na pasula hii muti na ni vipi?
Hii ni ya kujengesha.
Kujengesha.
Yeah.
Kwa nini sasa unaipasula? Hawawezi ijengesha yote na uipasule?
Hapana, unajua wakati tunanunua porini. Na sisi tunataka faida hapa kusudi mara moja moja tuone kama maisha yataendelea namna gani.
Inamaanisha ukiipasula mnatoka ndani miti mbili.
Mtatosha tatu.
Unataka tosha tatu.
Unatosha tatu.
Sasa na ile yote iko pale wewe ndio ulipasula.
Yeah.
Sasa kupasula kwa mfano kupasula hii mti yote wanalipanga
Iko kwa pesa ndogo sana. Iko kwa pesa ndogo sana kama 500 peke yake.
Sasa wewe ulifanya je, ulitosha wapi idea ya kukuya jitafuta? Mbone bajene ba mingi ba hapa Kyaka wanasemaka Kyaka kukwe kazi.
Mbona waza sisi make nalomba ndio kukaza roho. Hii sio kazi ya masomo, make ni kazi tu ya kutafuta tu maisha.
Hii kazi inaweza kukusaidia, unachunga familia, una familia wala uko celibatere?
Mimi ningali kijana.
Ungali kijana?
Yeah.
Lakini unaweza jipata kabisa, unaweza pata kaporoti kako, unaweza jenga, unaweza oa kupitia mwa hii kazi.
Na ndio maisha nilikuwa natafuta kusudi nione kama maisha itaweza endelea mbele, kusudi mara mtu wakati napata pesa Itawezekana kama.
Una imani kama kweli itawezekana?
Yeah.
Sasa unaweza shauria nini wengine wajene wenye wanasemaka hakuna kazi hapa mkampu, jabo ni kuiba na kutesa tesa wa jirani?
Mbo unaona sana sana wale wa kijana wanasema mambo hapa hakuna kazi, ni ba pays étranger kama watamba biniga ama bya bakola. Unafika humu maki wanazunguka zunguruka wanakosa kazi. Lakini wakati wenyewe wanazungumzia kijana kama ndugu yao ataweza muonesha kama kazi iko wapi unatumika, lakini kufa ikala ikala japo makazi iko. Mandugu marafiki yote maki ile ndio kazi. Kama kuna rafiki, kama uko na wazazi pale hakuna kazi ingine itaweza kukosekana.
Sasa hii miti ya kipande kipande moja mndo wanakiuzisha ngapi?
Hapa iko kwa 2000.
Kipande moja 2000. Sasa huku mnakuwa na hii soko yenu inakuwa na jina wala ni iko tu pale pale?
Mbo jina hapa ni Magabati tu. Magabati.
Makabati.
Yeah.
Ndio jina ya hapa.
Ndio jina hapa.
Lakini hamuna kikundi, hamuna group hapa kikundi ya yenye iko na jina mwa hii soko.
Mbo hapa tungali hakuna kikundi sababu tungali watu wa mpya.
Lakini kuna viongozi.
Viongozi iko. Haizi kukosekana. Yeah.
Sawa, asante sana, tunashukuru kwa wakati yako.
Asante kwa kunizungumzisha.
Sawa sawa.
Yeah.
City Cobra TV, televizio ya kwetu. City Cobra TV ndiyo yenyewe.